Mpya Abdurazak Hamza naona hazungumzwi, lakini binafsi napenda sana Abdurazak Hamza namna anavyocheza kwa sababu naiona new version ya Erasto Nyoni, japo ni mapema sana kusema hivyo kwa sababu Nyoni amefanya hivyo kwa muda mrefu. Amefanya ikiwa na Vitalo, amefanya ikiwa na Azam FC, amefanya ikiwa na Simba, amefanya pia ikiwa na timu ya taifa na bado anafanya ikiwa na Namungo. Lakini namfurahia sana Abdurazak Hamza namna ambavyo ana receive mpira, yupo kwenye eneo la pressure, lakini namna ambavyo anafanya maamuzi yake, hakimbizani bila sababu yoyote ya msingi. Very calm na mkubali sana. Na Debora Fernandes napenda sana namna ambavyo anaweza kaifanya midfield ya upande wa pili kamfikiria yeye zaidi kwenye mipango yake. Amekuwa hana papara anapoachia mpira, mtulivu, anajua sana kuchezesha, lakini pia zaidi anajua hata muda wa kuweza kucheza, kwa sababu si kila mchezaji huwa na timing sahihi sana za saa ngapi afanye nini na saa ngapi afanye nini. Debora Fernandes amekuwa akifanya kitu hicho to the maximum ama to the perfect, na binafsi sina mashaka nao hata kidogo. Lakini kitu pekee ambacho nafikiri Simba wanaweza kawa na kiomba sasa hivi kitengamae ni safu yao ya umaliziaji, kwa sababu bado ina makosa kadhaa. Mukwala juzi kafunga, lakini mpaka nakuja kufunga tayari alishakosa mipira zaidi ya minne miepesi tu. Gift John tulikuwa wote pale uwanjani, ilifika sehemu akaniuliza au jamaa afanye mazoezi na wenzie, kwa sababu alikuwa anaonekana kupishana sana kwenye movements, kwenye wakati ambao unahitaji awe ameshafika kwenye eneo, yeye ndo unajikuta anaanza kuondoka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kulikuwa na machangamoto mengi yaliyokuwa yanamsonga ndani ya kiwanja, lakini I do believe mwalimu ameona na anaweza kuwa na nafasi nzuri sana ya kufanyia kazi. Wanaenda kwa performance walioianza si ya kubeza hata kidogo. Timu ikiwa mpya, yani mpo kwenye muda wa kujenga timu, hakuna kitu kinachoweza kumpa mwalimu confidence kama timu hiyo inapopata matokeo ya ushindi, kwa sababu hata wachezaji wenyewe inawatengenezea kujiamini sana na kuona kwamba inawezekana kucompete kwa kiwango cha juu regardless ya aina ya opponent wanayecheza naye, lakini kuanza tu kushinda, hiyo ni kitu kingine muhimu sana. Lakini pia advantage nyingine ama positive nyingine ambayo unaweza kaiona ni timu kuwa inataka kucheza mpira, yani wachezaji wanaenjoy kuwa na mpira mguuni. Last season Simba wachezaji wengi walikuwa kama hawautaki hata mpira wenyewe. Kuna game moja walicheza na Namungo hapa wakasare kama nakumbuka vizuri. Ile mechi ungeweza kufikiri wachezaji wa Simba wanaomba Mungu ile mechi ishe haraka waondoke pale uwanjani. Yaani walikuwa wanacheza lakini huoni kama wanajisikia kuicheza hiyo mechi.